Kwa jina naitwa Agnes Hamisi. Kazi zangu mimi nashughulika na fundi gereji, ufundi wa mechanics. Kwa mara ya kwanza kabisa, kwanza nilikuwa nauza duka la spare hapa hapa. Sasa nikawa naona vijana wanavyofanya kazi, nikawa napenda. Mimi napenda wanavyofanya kazi. Kasa mbona hii kazi na mimi naweza nikaifanya? Na baadaye nikamfuata fundi mkuu akaniambia kama unaweza kufanya hii kazi karibu. Akanipa taratibu za kuingia gereji, nikazifuata, tukaanza kazi. Kitu kilichonivutia zaidi kuwa fundi, cha kwanza unakuwa kwanza uko comfortable, alafu na kuna kitu ambacho unakipata kwenye kichwa tofauti na kuajiriwa. Kuna mawazo kweli yanakuja sema kazi ni ya tofauti na nini na nini, alafu ni ya kiume, lakini mimi nikawa nimeshaipenda kutoka moyoni. Yale kelele za pembeni pembeni mimi sikuzifuata, niliachana nazo nikafocus na kazi yangu. Nilimshirikisha mamangu, akaniambia kama umeona hiyo kazi inakufaa unaweza kufanya, wewe fanya. Changamoto zipo. Unamshirikisha rafiki, labda unakuta rafiki yangu mimi wa kike, anamwambia fulani, nataka nifanye kazi na hii. Anakuambia hizo ni kazi gani unafanya? Kazi ni ngumu, inakomaza mikono, inakomaza nini, kwanza muda wote unakuwa mchafu. Sasa mimi nikaona kweli unakatishwa tamaa, lakini mimi nikawa nasema siwezi kukata tamaa kirahisi. Kikubwa mimi kazi nimeshaisoma na nimeshaielewa.
Kuna utofauti wowote wa mabadiliko ya maisha yako kwa maana kwa upande wa marafiki, familia baada ya kuingia kwenye haya kazi?
Tofauti upo.
Ni nini?
Tukianza kwenye maisha yangu, hata kiuchumi pia kidogo nimepiga hatua tofauti na mwanzo. Na kuhusu familia, napata pesa za kusaidia familia yangu. Kwa hiyo kidogo
Vipi kuhusu ulivyoingia kwa mara ya kwanza kwenye gereji? Umekuta idadi kubwa ya wanaume na pengine inawezekana mwanamke ukawa peke yako. Ulikutana na changamoto gani na watu waliokuwa wanakupokea kwenye yale maeneo?
changamoto nilokutana nazo, kwa sababu hapa hivi ni wanaume wote tuseme, gereji wote ni wanaume hapa nilipo mimi. Changamoto nilichokuwa nakutana nayo, kuna saa yani hauwezi kaa kama mtoto wa kike, inabidi ukae kama mtoto wa kiume ili uendane nao.
Kwa hiyo watu wanakutafsirije sasa kwenye hayo mazingira? Kuanzia wale ambao unafanya nao kazi na wale ambao kimsingi wateja na watu wengine kama hivyo.
Kama hapo sasa hivi wameshanizoea, wanaona tu ni msela mwenzie kawaida hivyo. Wateja na wenyewe wakija sema wewe ni msichana, yeye ni msichana. Wengi wananipa hongera, wengi wananiambia hii kazi huwezi fanya.
Unakaa na idadi kubwa ya wanaume, nadhani watu wanaweza kusema huyu mtu sasa atakuwa na matendo ya kiumeume hivi na nini na nini. Unawezaje kubadilika kwamba tukimuona Agi nje ya majukumu yake ya kazi ni dada, ni mwanamke, ni mama na mambo mengine kama hayo? Unawezaje kubadilika kutoka kwenye hayo mazingira?
Au kwa kweli nikiwa kazini na kuona naonekana kama hivyo, na hata kama sijavaa nguo za kazi navaa tu nguo za heshima vizuri, lakini nikishatoka nje ya kazi kuna mavazi ambayo navaa unanitambua kabisa mimi ni mtoto wa kike, tofauti na mavazi ambayo navaa nikiwa gereji, kwa sababu asilimia nyingi ni wanaume, alafu gereji huwezi vaa mavazi ambayo yana, yani sijui nisemeje, mavazi ambayo hautakuwa comfortable na kufanya kazi.
Na kwa ujumla wake sasa, kutokana na hivyo, kuna changamoto yoyote kutoka kwa wateja na ambao unakutana nayo, wale ambao unakuja kwa ajili ya kuwahudumia?
Changamoto kwa wateja zipo. Unakuta fundi mimi ananiamini, ananiambia Agnes njoo fanya kazi. Naenda kufanya kazi, tajiri anaona huyu ni wa kike, ananiambia sitaki gari yangu itengenezwe na mtoto wa kike. Nakuta inaniumiza sana moyoni kwa sababu kitu nakiweza, kwa nini anione siwezi?
Imewahi kutokea hiyo?
Ndio.
Hebu tusimulie ilikuwaje?
Kuna mzee mmoja alileta gari gereji. Fundi mkuu akaniambia Agnes chukua, alikuwa anataka tubadilishe plug. Akaniambia Agnes njoo fungua plug hapa. Na ni kazi ambayo naiweza na ni kazi ambayo ni rahisi. Alipoona mimi ni wa kike akanidharau. Akaniambia hiyo kazi mimi sitaki gari yangu itengenezwe na mwanamke. Akafunga boneti akaondoka, akasubiria wa kiume waje wafanye kazi, na asili iliniuma sana.
Pole sana.
Iliniumiza sana. Yaani nione ni kwa nini nione siwezi na wakati kitu naweza. Niliumia. Yaani nilichukulia ni changamoto za kazi. Manake kwanza, cha kwanza nilipoingia, nilijua tu kabisa lazima nitakutana nazo. Kwa hiyo nilipokutana nazo, iliniumiza lakini sikukata tamaa. Japo iliniumiza mno.
Una muda gani tangu umeanza kujishughulisha na shughuli hizi?
Mwaka mmoja.
Ni mwaka mmoja.
Ndio.
Na pengine unaweza mafanikio gani makubwa zaidi unaweza ukajivunia nayo mpaka kufika sasa ukasema Agnes huyo hapa?
Nalipa kodi na maisha mengine yanaendelea na wazazi kijijini pia wananitegemea. Naweza kujikimu kimaisha yangu tuseme.
Na kwa ujumla wake sasa pengine dhana ya wanawake kutoshiriki kwenye kazi ambazo zinatafsiriwa kuwa dhana ya wanaume, unawaambia nini?
Nachowaambia wanawake, tusichague kazi. Kikubwa jiamini. Oh, usiseme hii kazi ni ya kiume na mimi ni wa kike sitaweza ifanya. Kikubwa wewe jiamini, fanya kazi. Yaani mimi sijui nikwambie, yaani mimi huwezi niambia eti hii kazi ni ya kiume nisiifanye na hii ni ya kike niifanye. Yaani mimi kazi yote nikishaipenda naifanya. Kikubwa tu wewe penda kile unachokiona mbele yako, tumia kama fursa.
Agi ni mwanamke. Tunataka kujua Agi yuko kwenye mahusiano, una mume, una mpenzi, una mtoto ama ikoje? Tueleze kuhusu hicho.
Kiufupi siko kwenye mahusiano.
Hauko kwenye mahusiano? Hujawahi kuwepo kabisa ama haupo kwa kipindi hiki?
Kwa kipindi hichi.
Nini kilitangulia? Mahusiano yako yaliondoka kabla ya kuingia kwenye gereji ama uliingia kwenye gereji ukiwa huko single?
Yaliondoka tu kipindi cha katikati.
Wakati huko gereji.
Niko gereji.
Unahisi kuna uhusiano wowote kati ya kuvunjika kwa mahusiano yako na wewe kujishughulisha na shughuli za gereji?
Hapana.
Ilikuwa ni sababu nyingine tu.
Ndio.
Boyfriend wako kipindi ambacho ulikuwa naye alikuwa ana doubt chochote kwa maana ya kujishughulisha na shughuli hizi?
Kuna muda alikuwa anaona wivu lakini nakaa naye chini namueleza hii ni kazi, alafu ukizingatia wivu utaumia sana kwa sababu niko katikati ya wanaume.
Alikuwa anasemaje?
Au unafanya kazi sana, unakaa sana na wanaume nini, unapiga story sana na wanaume. Sasa yeye anakuwa anaona wivu.
Mtu ambaye kimsingi anatamani kuingia kwenye mahusiano na Agnes sasa hivi, masharti yako ni yapi?
Hao ni mtu mwenye malengo. Tutafika mbali.
Yapi hayo sasa?
Malengo yani, hao ni mtu wa kuona kesho. Usiangalie tu sasa hivi tulipo. Ndio.
Kwa majina naitwa Reward William Mbando, ndo fundi kiongozi wa vijana wote hapa. Agnes ni kijana ambaye alikuwa anafanya biashara ya kuuza duka kwa mtu. Baada ya muda akaona sasa biashara ya kuuza duka sitaiweza mpaka mwisho, nataka niongeze ujuzi kidogo. Akanifuata akaniambia, fundi, naomba kujifunza ufundi. Nikamwambia utaweza changamoto zilizoko hapa? Akasema hamna shida, tapambana kwa sababu nitakuwa pamoja na wewe, hakuna shida. Nikamwambia karibu. Ndipo
Endelea.
alipokuja tukaanza kazi. Kwa kuna changamoto nyingi sana, namna ya kuanza kumfundisha, namna ya kuanza kumwelekeza, lakini mwisho wa siku alifika mahali akaelewa.
Ilikuwa rahisi ama ugumu kiasi gani kuja kumpokea mtoto wa kike kwenye mazingira ambayo unajua kabisa kwamba wewe unapaswa uwe mlezi, alafu amezungukwa na watoto wa kiume kwa 100%?
Kuna utaratibu tulionao hapa wa kufuata sheria na utaratibu, kwamba kila mtu lazima uheshimu nafasi ya mwenzako, haijalishi ni wa jinsia gani, kwa sababu anaweza kaja mtu aina yoyote. Anaweza kawa ni mteja au anaweza kawa ni fundi mwingine wa gereji nyingine, lakini lazima umheshimu kwa sababu na yeye ni nafasi yake, na yeye kama fundi. Unajua wakati mwingine huwezi kuchangamana na watu wote. Kwa hiyo lazima uchague watu ambao utakaweza kuchangamana nao, ambao watakusaidia wewe kwenye kile ambacho unakitaka. Ndio maelekezo nimempatia ili aweze kufanya kazi yake vizuri.
Kuna mazingira anasema anakutana na wakati unaweza ukamtuma nenda kwa mtu fulani kafanya hiki, na mtu mwingine anasema kama hataki kufanya kazi na huyo kwa sababu tu ni mwanamke. Na ametolea mfano ilishawahi kutokea tukio la namna hii. Ukiona inatokea situation ya namna hiyo, unafanyaje kumtengeneza ili arudi kwenye mstari kama ajue ni jambo la kawaida?
Hiyo inakuwa Inatokea mara nyingi sana. Anakuja mteja anasema kwamba huyu kweli atakuwa ameweza kukaza hii wheel nut. Namwambia anaweza, usimdharau kwa kuwa ni mwanamke, mpe nafasi aweze kujizoeza kwamba hii kazi sio kwa sababu ni mwanamke, hata nguvu za kufanya hiyo kazi anazo.
Una wanawake wangapi hapa kwenye ofisi yako?
Walikuwa wawili, mmoja sasa hivi ametoka.
Ametoka kwa maana amehitimu ama challenge ndo ambazo zimemuondoa?
Hapana, sio challenge. Ya, alikuwa anafanya kazi mara mbili, alikuwa anajifunza ufundi wa garage na baada ya hapo anakwenda kufanya masomo yake ya chuo.
Okay. Kwa ujumla una wito gani kwa jamii ambayo inatuzunguka kuhusu dhana ya wanawake na kazi ambazo zinasadikika kama ni kazi za wanaume?
Hiyo sio dhana ambayo ni nzuri, kwamba sio kwamba wawezi. Wanawake nao wanaweza kufanya hizi kazi, japo zina changamoto zake. Kinachotakiwa tu ni uaminifu, kuwaamini.